Moto mkubwa wateketeza mali za hoteli nne zilizopo maeneo ya Jambiani, wilaya ya Kusini Unguja. Akizungumzia juu ya tukio hilo, Madiha Bibruf ambaye ni mfanyakazi wa hoteli ya Spice Island kitengo cha maintenance amesema moto huo unakadiriwa kuanza mnamo majira saa 9 mchana katika hoteli ya Blood Coco na kusababisha kusambaa kwa moto huo ulioambatana na upepo na kupelekea kuungua kwa hoteli tatu zilizopo karibu nazo. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kudhibiti na kuuzima moto huo ili usiweze kuleta madhara zaidi. Thamani halisi ya tukio hilo halikuweza kupatikana kwa muda huo. Amesema hoteli zilizoungua ni Blood Coco, Kobe, Fun Beach na Spice Island. Chanzo cha moto huo kinakadiriwa kuwa ni jiko la kuchomea pizza lililosababisha mlipuko na kushika kwenye paa la hoteli hiyo.
Chanzo cha moto ilikuwa ni kuna hoteli yetu ya jirani hapo inaitwa Blood Coco. Walikuwa na jiko la pizza, walikuwa wanachoma pizza. Kwa bahati mbaya ile jiko likashika moto juu kwenye makuti, ikatoka hoteli ile Kobe ikarusha ikaja Fun Beach jirani yetu hapo. Hivyo toka Fun Beach kwa sababu zimepakana na ukuta wetu wa hoteli, ndio ikaingia Spice Island, ndio hadi sasa tunashughulikia. Wito wangu serikali, mimi naomba serikali kama serikali yetu, watu wawekezaji wawape elimu kuhusiana na mambo ambayo, sababu wengine hajui vitu kama hivyo, wape ushauri jinsi gani mbinu, wape elimu zaidi na zaidi, kwa sababu sote hatuna elimu hizo kuhusu mambo ya moto, kwa sababu hatujasomea. Na kwa ni vizuri sana kama wawekezaji wakipewa elimu na serikali, na serikali kwa jumla anatembelea umu fire, tupe elimu, watushauri kitu gani tuweke, kitu gani tufanye, ili inapotokea tatizo kama hili sisi wenyewe tunaweza kujisaidia hata kama fire bado haijafika.
Kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Rashid Mzee Abdallah ametoa ushauri kwa wawekezaji wa mahoteli mbalimbali kuweka miundombinu bora ya kujikinga na kudhibiti majanga kama hayo yanapotokezea, ikiwemo kupatiwa elimu ya matumizi ya vifaa vya kuzimia moto.
Sasa tumefika hapa, inaonekana kwamba hizi baadhi ya hoteli hazikuwa na vile vizima moto vya kuweza kudhibiti moto mkubwa kama hivi. Zaidi walikuwa na fire extinguisher tu zile ambazo zenyewe haziwezi kudhibiti moto mkubwa kiasi hichi. Lakini pia kwa jinsi tulivyopata hizo taarifa ni kwamba moto huu umetokana na jikoni. Bila shaka ni gesi ndio imesababisha huu moto, na kutokana na upepo mkubwa ambao ulikuwepo katika maeneo haya ya baharini ndio umesababisha moto kusambaa katika hoteli nyingine. Wito wangu ni kwamba mara nyingi wenye hoteli wakati mwingine wanajisahau kuweka vizima moto, lakini zile vyombo vya kuzimia moto ni muhimu sana. Kwa hiyo natoa wito kwa wale wenye mahoteli wafike fire ili waje wapate haya mafunzo ni kwa namna gani vizima moto vya namna gani wanatakiwa kuweka katika mahoteli yao ili wakati mwingine waweze kudhibiti mioto kama hii.
Naye mfanyakazi wa Fun Beach Hotel ajulikanaye kwa jina moja la Ramadhan amekishauri kikosi cha zimamoto kuweka vituo vya kuzimia moto karibu na maeneo ya hoteli hizo.
Kweli kwa mimi kama mimi ningependa kutoa ushauri kama huu kwamba hizi gari za fire ziwekwe karibu na mahoteli, kwa sababu zinapokuwa mbali matukio kama haya yanatokea, inapita muda mwingi ndio inakuja kuzima. Sasa nakuta too much, tunakuwa tumeshachelewa.
Mkurugenzi wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa, Makame Hatib Makame, amewataka wananchi kuchukua tahadhari katika maeneo mbalimbali hususan katika kipindi hichi cha kiangazi na kuwaomba wawekezaji kuwa na ustahamilivu katika kipindi hiki kigumu na serikali ipo pamoja nao. Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Rashid Hadid Rashidi, amewashauri wananchi kuwa na tahadhari hususan wanapokuwa katika harakati za matumizi ya moto.
Vingine vinakuwa ni cheche ndogo tu katika masuala ya ufundi. Kwa maana hiyo nawaambia wananchi, nawaambia wamiliki wa hoteli, tuweni makini, tuwe waangalifu katika kusimamia hili na kuona kwamba moto huu usiwe vyanzo vya kusababisha kuungua kwa mahoteli yetu haya.
Kutoka Zimamoto na Uokozi, Lafhat Mohamed.